Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Masjid Songea TV, tunakutana tena katika kipindi cha darasa ambalo hujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darasa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhu bin Uthman Mburuga, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Lala, mtaa wa Songea. Na lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo shekhe atazungumzia masiku 10 ya Dhulhijja. Na leo shekhe atazungumzia kuhusu masiku 10 ya Dhulhijja. Bila kuchelewesha muda, tumkaribishe shekhe ili aendelee na darasa.
Kama ilivyoelezwa, leo tutazungumzia fadhila za siku 10 hizi za Dhulhijja kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha darasa yetu za siku zote, leo tumeingiza darasa hii kutokana na muwafaka wa masiku 10 haya. Iko haja ya kuwazungumzia na kuona fadhila zake. Anasema an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah huyu Ibn Abbas, Mtume sallama ni kaka yake, mtoto wa baba kubwa na mdogo, na amekulia katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inasemekana ana ilmu kubwa kweli kweli. Huyo ni mwanachuoni wa kiswahaba, si mchezo. Sasa huyo anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami. Mtume anasema ma min ayami, hapana masiku, al-amalu salihu, kufanya matendo mazuri, masiku fiha, masiku hayo, ahabbu ila Allah, yanayopendeza kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayami, kuliko masiku haya. Masiku haya kufanya amali njema Mungu anapenda mno. Yani anakusudia, anasema ayyama al-ashri, masiku 10 haya ya mfungo tatu. Kufanya matendo mazuri kwa masiku haya Mwenyezi Mungu hufurahi sana. Matendo yanayokusudiwa hapa ni matendo mazuri yoyote yale, haya haya tunayoyafanya siku zote haya, lakini kwa masiku 10 haya yana fadhila kubwa sana. Ofa Mungu anatoa. Ibada hizi tunazozifanya za suna, funga hizi tunazozifunga za suna, sadaka hizi tunazozitoa, kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, majumbani, kusamehe madeni ambayo wewe mwenzako unamuona ametatizika, amekukopa, lakini namna ulipaji wake matatizo unamuona, kumsamehe jambo muhimu sana. Mtu akishakukopa ana ahadi ya kulipa, lakini ahadi ya pili ya kwanza, bwana hali mambo ndio basi bwana, baadaye ahadi ya pili, bwana hali bwana ndo basi bwana. Wewe ushajua huyo hana kitu, sasa kwa nini usimsamehe na wewe hudhuriki?
Kusamehe kwako uchumi wako hauharibiki. Sasa usimsamehe vipi? Ukifanya hivyo umefanya jambo kubwa sana, hususan kwa masiku haya. Qalu, wakasema maswahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi haipambi hapa. Jihadi fi sabilillah kuliko masiku 10 haya bora, hata jihadi haipambi. Qala wala jihadu fi sabilillah, nasema hata jihadi haipambi. Hebu angalia hapo, jihadi mtu anakwenda wanakufa huko, wanaumizwa, lakini Mtume anasema wala jihadu fi sabilillah illa rajulun, Mtume anasema isipokuwa mtu kharaja, ametoka binafsihi, yeye mwenyewe nafsi yake ametoka kwenda jihadi yeye mwenyewe, wa malihi, na mali yake, ametoka yeye mwenyewe kupigana, halafu yeye ndiye ana uwezo wa pesa, basi akazitumia pesa zake hizo jihadi huko, kukodi askari, labda posho ya askari, kununua vipandwa, silaha anatoa, na yeye mwenyewe yuko humo humo. Falam yarja min dhalika bishaiin, na hakikurudi chochote katika hayo. Yeye mwenyewe hakurudi wala mali yake haikurudi. Huyo ndiye inakuwa kidogo atawapita hawa. Si jihadi tu, jihadi kaenda yeye mwenyewe binafsi, alafu na uchumi wake kaenda nao huko, alafu vikapotea vyote huko, hakurudi yeye, kafa kama shahidi na mali yake imekwenda. Huyo ndo atawapita hawa. Unaona maneno hayo? Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea Imam Bukhari. Ni sahihi kabisa hii, tunairudia. Ali ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema. Amesemaje? Ma min ayamin, hakuna masiku, al-amalu salihu, matendo mema, fiha, katika masiku hayo, ahabu ila Allah, yanapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku hayo. Yepi? Yani anakusudia ayyam al-ashri, masiku 10 haya ya mfungo tatu, hiyo iliyoanza juzi. Leo mwezi ngapi? Mwezi tatu leo, mwezi tatu. Naam, leo tunaingia 4 magharibi haya. Haya masiku. Kwa hiyo kawaida Mtume sallama anaposema maneno, ni hadithi hiyo, aya inapokuja ya Qur'ani inajibu, tunaletewa sisi na sisi tunahitajika kuifanyia kazi hiyo aya au hiyo hadithi. Si kwamba kusikia tu, hapana, inatakiwa ifanyiwe kazi. Sasa hadithi inasema hivyo, kuifanyia kazi kwake ni kujitahidi masiku haya 10 kufanya ibada, sio tena kusikia. Umesikia bwana? Hapana. Hizi fadhila nataka tuzipate, tujitahidi walau kwa uchache. Sisi hatuwezi tukafanya ibada kama alivyofanya Mtume sallama, hata chebe hatufikii, lakini walau kuona sisi tunamfuata Mtume sallama maneno yake, kamwe kabisa hatufikii, lakini basi tuwemo. Qalu, wakasema maswahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi haipambi hapo.
Akasema wala jihadu fi sabilillah, wala jihadu fi sabilillah haipambi. Ndio, illa rajulu, katika jihadi isipokuwa mtu huyo kharaja, ametoka binafsihi, yeye mwenyewe kwenda jihadi, ametoka yeye mwenyewe, wa malihi, na akatoka na mali yake kwenda kufanya kazi huko. Mali kwenye jihadi ina kazi nyingi, ununuzi wa vyakula, silaha, posho ya askari, yeye mwenyewe kadhamini na yeye yumo. Falam yarji min dhalika bishaiin, na hakikurudi chochote katika hivyo, yeye mwenyewe hakurudi wala mali yake haikurudi. Huyo ndo atazidi kuwazidi hawa wenye kufanya ibada masiku 10 haya. Kwa hiyo jambo kubwa, hususan siku 10 hizi kufunga kumekokotezwa mno. Umekosa hata siku moja, mbili, tatu, hata siku moja walau siku mbili, iwe kimya kimya kabisa, kutoka mwezi kuandama huna habari mpaka unaswali Idi, hamna kabisa. Jamani, kweli. Alafu sasa wewe unajinasibu kwamba mimi Muislamu bwana, na tunatarajia Allah tasamehe madhambi yetu. Madhambi Mungu anasamehe kwa kujikurubisha kwake. Kama hujikurubisha atakusamehe vipi? Sheti ujikurubishe, utadharai kwake, umnyenyekee, ndio anakusamehe bwana. Na wala usifikirie mijidhambi hii mbona mikubwa namna hii, atanisamehe Mungu kweli? Asikusamehe wewe. Midhambi yako inamdhuru nini Mwenyezi Mungu? Haimdhuru chochote. Wewe tu upuzi wako mwenyewe tu. Mijidhambi itakudhuru wewe mwenyewe. Wewe fanya dhambi za kupindukia, lakini ukiomba msamaha wa kweli anakusamehe. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi ameipokea Imam Bukhari. Bukhari peke yake. Mabana pia katika siku 10 hizi kuna siku moja ya pekee, nayo ni siku ya Arafa. Hiyo nayo ina fadhila zake peke yake, ina ofa zake peke yake. Achilia mbali hizo siku 10, achilia mbali hizi zilizosemwa hapa. Siku ya Arafa ina umuhimu wake peke yake. An Abi Qatada, kutoka kwa Babi Qatada radhiallahu anhu qala, Babi Qatada anasema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu an saumi yaumi Arafa, na funga ya siku ya Arafa. Aliulizwa vipi fadhila zake? Qala, Mtume akasema yukaffiru sanata almadhiya wal baqiya. Unaona majambo hayo? Mungu hufuta madhambi ya mwaka uliopita na ujao. Kufunga siku hii Arafa. Sasa usitegee kufunga siku hii tu kwa kuwinda jambo hili. Umesubiri unawinda alafu unafunga siku hii. Hapana. Kule kule sheti ya kuone Mwenyezi Mungu unajikurubisha kwake. Sasa yako mengi ya kufanya. Alafu Mungu sasa, huyu kweli amejikurubisha kwangu huyu.
Sio unawinda hii tu, wala sio maana yake hapo. Ina fadhila nyingi siku ya Arafa kufunga. Walillahi alhamdu, mwaka huu tuko pamoja. Mzozo haupo. Haupo eh? Basi walillahi alhamdu. Na ingekuwa hivi hivi miaka yote, wallahi ingelikuwa mambo mazuri kweli. Kwa nini isiwe hivi? Umeelewana hapo? Kwa nini isiwe hivi? Lakini sasa tukiambizana kwa sababu gani? Watu hawakubali sasa, hawaamini, wanasema bana uongo bana. Sisi na Wasuudia hatukupishana kimwandamo, hakuna, si kweli. Mstari wetu sisi wewe mmoja, ukiandama huku na umeandama eneo hili Afrika Mashariki mpaka Usuudia. Muda wa kuwa kigezo cha kufunga ibada hizi ni mwezi, basi tungefunga pamoja, ingelikuwa tunaangalia mwezi. Sasa kwa nini tuwe sawa leo? Sababu gani? Imeonekana kwamba kule wao wamekamilisha 30, sisi 9 20. Kwa hiyo sasa si kukamilisha 30, kule 9 vile vile, isipokuwa wenzetu wanatumia kalenda ya kisayansi, si ya kuandama mwezi. Kama ingelikuwa wanaitumia kalenda ya kuandama kwa mwezi, tungekuwa sawa, lakini Wasuudia wanatumia kalenda ya kisayansi. Mwezi ukifika makutano saa 6 ya usiku, kesho wanakamilisha. Ukiingia makutano mwezi saa 4, kama mfano saa hizi saa 12, saa 3, mpaka saa 5, mpaka saa 5:30, mpaka saa 6 kasorobo, bado ndio umeingia hapo mwezi huo. Conjunction wenyewe wanaita. Kesho mwezi mosi. Kwa hiyo tunapishana mwezi wa mwandamo na mwezi wa kalenda ya kisayansi siku hii moja, kwa sababu mwezi unapoingia pale makutano kuna masaa 30 na kitu ndio uandame, wanaicha hapo mafichoni. Kwa hiyo tunapishana sisi siku hii moja. Unaona hapa eh? Basi pengine mambo yote taratibu atanyoka vizuri haya, Mungu atatunyoshea, lakini hakuna masala ya kufunga tofauti sisi na Wasuudia hapa. Mstari wetu ni mmoja. Kilichotofautisha wao wanatangulia kwa sababu ya kalenda ya kisayansi, lakini wao wanasema hapana, wale wanauona mwezi wanatangulia. Hakuna, si kweli, hakuna mwezi. Na wale hata Wasuudia wenyewe wale, yule anayetangaza mwezi ile, yeye maneno yake anasema Mfalme Fahadi anawapongeza Waislamu wote katika nchi ya Saudia juu ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kesho itakuwa ni Idi baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kesho hawasemi kwamba baada ya kuonekana mwezi mahala fulani mahala fulani. Wewe sikiza matangazo yao. Pongezi anazitoa mfalme kwa waumini baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani leo, na kesho itakuwa Shawwali mosi na Idi. Hawasemi mwezi umeandama mahala kadha kadha, umethibitishwa mahala fulani. Ona hapo eh? Lakini kama wangetumia mwezi ingekuwa sawa, kama hii leo hii. Anasema hapa hiyo Arafa ni siku ya 9 ya Dhulhijja. Nasema huyo hiyo siku ya Arafa hiyo kufunga hiyo inayotakiwa siku ya kufunga Ni mwezi 9 mfungo 3. Shekhe ndo anasema hapa. Na hili vitabu vyote vya maulama wanaoandika vitabu vya kifiqhi, kila akifikia tamko anaandika neno Arafa, atasema ni siku ya 9 ya mfungo 3. Wanachuoni wote kila akitaja ibada ya Arafa, basi utamsikia anasema ni siku ya 9 Arafa hiyo ya mfungo 3, ndio somo ya Arafa. Sasa hii ni ijmaa ya maulama. Kwa hiyo wewe usingoje, mbona Mtume hatujaona kusema kufunga Arafa ni siku ya 9? Mbona hakuna hadithi hiyo? Usisubiri hapo muda wa kuwa ijmaa ya ulama wote wamepatana kwamba Arafa ni siku ya 9 ndio kufunga ya mfungo 3. Tosheka na hiyo, ni sawa na hadithi hiyo. Ndio wanaposema maulama. Iwapo maulama wote wamepatana wa Kiislamu juu ya jambo fulani, usisubiri hadithi hiyo, ninatosha hadithi. Ndio wasema hivyo. Sasa swala ya funga ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Iko lugha inayosemwa Arafa ni pale, ni siku ile wanaosimama mahujaji pale. Sawa, mwezi ngapi? Funga ya Arafa ni kuwaona waliosimama kule mahujaji. Sio wanasimama muda gani? Kwa hiyo ibada ya funga, ibada ya hija, hizi zote zinafuata mwezi mwandamo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru Ramadan unzila fihi alquran huda linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Hilo agizo Mwenyezi Mungu anasema, ambaye mwezi ataushuhudia. Kuna lugha nyingi hapa, lakini shahida, shahida kushuhudia, iko tafsiri mengi yana mizunguko hapa, lakini shahida shuhudia, kwa sababu Mtume mwenyewe kishatoa maelekezo pale aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, ndio nafasiri aya hii, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata shabana 30 yawman, fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi. Iwapo mtakingwa na wingu, kamilisheni hesabu ya 30. Ndio kafasiri aya. Sasa ikiwa shahida hadhara, kama shahida vipi utajua mwenyewe, lakini maana yake anakusudia kama mwezi utaandama. Kuna hoja inatolewa, anasema hoja hiyo, Mtume sallama si mtume wetu ulimwenguni kote? Ambia ndiyo. Akitoa kauli, amri, si inawahusu Waislamu wote ulimwenguni? Ambia ndiyo. Sasa mtume kama mfano, tunatoa mfano, mtume awe Maka, halafu kule sasa anatoa amri ya watu wafunge na kufungua, au anatoa amri watu wafunge, nyinyi huku mnasemaje? Hamfungi kama mtume yuko hai. Umeona hoja hiyo? Sisi tayari tushapokea maagizo ya mtume. Wewe sema hivi hivi sasa, mtume awe Maka makao makuu kule au Madina, alafu sisi tuko huku ulimwengu huu wa kidigitali, ma television yapo kila kitu, alafu anatoa amri kule aseme hivi, ayuha nasu Isma'u sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman. Yuko Maka huko na television tunaona sisi. Mtume anasema hivi, enyi watu sikilizeni, fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi, na mkikingwa na wingu kamilisheni hesabu ya 30. Sisi tunamuona Mtume kwenye TV, tutakuwa na hoja ya kumuuliza tufungeje? Eti jamani, kwa sababu kile kigezo cha kufunga sikakitaja kipo huku mwezi. Haya, kule kuwasubiri watu wa Maka lipi? Kwa hiyo Mtume kashatangaza kwamba fungeni kwa kuona mwezi, mlipo huko mwezi upo ule unaandama. Kule kuwasubiri wa Manga kule ndio waseme na sisi tufunge kwa lipi? Tumeelewa kweli? Si maneno ya Mtume salama? Eti jamani, ni mzozo huu kwetu tunazozana eh? Na watu wanawaambiwa wenye fahamu maarifa, alafu mashehe wanakazia hili jambo vipi? Mtume yuko Maka kule, TV tunaona, si ndio? Zama hizi yuko hai Mtume, anatoa amri ya kufunga kwa kuona mwezi na kufungua kwa kuona mwezi. Tukikingwa na wingu tukamilishe hesabu, tutahoji tena hapo wakati mwezi huku upo tunauona. Ni kufunga, kusubiri mwezi umeandama, tunafunga. Haya, tunawasubiri Wasuudia mpaka wafunge na sisi tuna vipi? Katika jambo gani? Jamani, tunaelewa kweli? Tumeelewa maneno ya Mtume hapo? Mimi hili bwana hata akili yangu bado haijakaa vizuri. Hakuna hoja hapo ya kumuuliza tena, e bwana, umesemaje? Tufungeje sasa sisi? Kwa sababu kigezo cha kufunga kipo, nao ni mwezi. Kila dunia upo, hakuna hata nchi moja itajwe mwezi alafu washangae mwezi kitu gani nini, hakuna. Na ndio kigezo hicho cha kufunga. Sasa kuwasubiri wenzetu kule vipi? Unaona hapo eh? Basi Mungu atatufahamisha kidogo kidogo, kwa sababu dini hii imekuja sisi tutatizike. Hakuna. Imekuja kwa iko wazi kabisa, na ukiambiwa mtu unaelewa. Haikuja sisi tutatizike alafu Mungu atutie motoni. Haya maneno kama haya vipi? Fungeni. Alafu anasema mkikingwa na wingu kwenu. Maana yake wengine huko kutakuwa hawakingwi na wingu, wataendelea. Hakuna masala ya mwezi wa kimataifa, haupo. Maneno haya haya tu. Hakuna mwezi wa kimataifa. Alafu mwezi wa kimataifa wenyewe Uarabuni tu, hapa hapa Uarabuni kwenyewe Saudi Arabia tu. Lakini ukiandama kwingine jamaa vipi ya mambo tena? Allahu rasulu alam.
Songea TV tulikuwa tunaangalia kipindi cha darsa ambalo linaendeshwa na Sheikh Nuhu bin Uthman bin Golugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Na lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo Sheikh alikuwa anazungumzia fadhila zinazopatikana katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Kama tulivyomsikia Sheikh, namwambia kwa Allah tabaraka wa taala ampe umri mrefu wenye mafanikio ili tuzidi kufaidika na kile ambacho Allah tabaraka wa taala amemjalia. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki kuandaa kipindi hichi, ambao kamera tulikuwa naye kakaangu Abubakar bin Amir, na mimi ni mtangazaji wako Mkidadi bin Abdallah. Tuonane wiki inayofuata. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.